Hilo halina mashiko. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mongella ni mstaarabu sana. Tukianza kufukuzana na wale wanaofanya biashara ya Tanzanite pale, wanatakiwa watukwepe, waende kwa ofisi ya mkuu wa madini mkoa Arusha, wataingia mle, watapewa chai, halafu mimi na Mongella tutakuwa tunachunguliwa dirishani. Hawa ndio mafala wanaojitahidi kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Na sasa hivi bado yuko huko anashughulika. Wafanyakazi studio huwa tuko wengi, lakini wengine kazi yetu kupangusa pangusa madirisha, wengine kusafisha maspika, lakini mtayarishaji wa kipindi ni mmoja, ni mama tu. Siku moja kwa nia njema, wakati nazungumza na kanseli ya Babati mjini, mwenyekiti kwa nia njema alikuwa ananiambia DC huyu ambaye leo nasikia anaitwa baba lao ni mzuri. Ananiambia mimi sasa, huyu msimhamishe hapa, mimi namtizama, amefanya mambo mazuri, msimhamishe hapa. Inakuwa kama ananielekeza, mimi namtizama. Mwisho ilibidi nimwambie nimekusikia, lakini mtayarishaji wa kipindi sio mimi. Wewe hapa tuongeongee, mwisho tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesikia sala zetu, tumebakishiwa DC mmoja. Mmoja wa Hanang' amenusurika kwa maana ya kwamba amehamishiwa mkoa mwingine, mkoa wa Tanga. Hawa watatu, wawili ni wapya na wawili ni wageni. Hii ya ugeni na upya nilijifunza kutoka kwa msamiati wa rasi wetu mgeni. Siku moja tulikuwa tunatambulishwa, akasema mimi sio rasi mpya, mimi ni rasi mgeni. Nimewahi kuwa rasi kabla ya hapo. Nina madisi wawili hapa, ni wageni, sio wapya. Wapya hapa ni mimi mkuu wa mkoa na hawa jamaa zangu madisi wawili. Sisi ndio wapya. Sisi ndio tumetoka kwenye mfuko wa Rambo. Napenda mmoja DC mmoja alisema tusio na wasiwasi, yeye anaelewa haraka sana. Hata hao wengine kwa jinsi nilivyoona nadhani tutakubaliana kwa pamoja. Hata hawa nao pia sio vilaza. Mama ametuletea madisi wazuri sana. Au nyinyi vilaza. Katika kukabidhiana, mwenyekiti wangu wa mkoa, huyu ndio bosi wangu wa Chama cha Mapinduzi, alafu amekuja na wenzake. Na mama mmoja napenda kumnyanyasa lakini sio kwa nia mbaya. Katibu, simama kuone. Huyu katibu ndio Miss Manyara mwenyewe. Mrembo wa zamani lakini bado yumo. Ana mvuto. Mwenyekiti siku ile kwa heshima kubwa, mwenyekiti wa mkoa alitupa zawadi. Ndugu yangu Mkirikiti akapewa vitambaa kashone suti, Makongoro nikapewa mgolole. Bado nina hamu ya kutumikia mkoa wa Manyara kikazi, lakini nasubiri sana siku hiyo ambayo na mimi nitapata uhamisho. Mwenyekiti anipe mimi suti, alafu anayekuja apewe mgolole. Ninyi ambao mlikuwepo mtakumbuka siku ile niliwatonya, au sio? Niliwatonya ndugu zangu, mimi nione hivi, lakini mimi tangu kuzaliwa sijawahi kuwa mkuu wa mkoa. Leo na mtonyo mwingine, niwatonye nisiwatonye? Niwatonye nisiwatonye? Nitawatonya, nitawatonya. Si ndio mnapotaka? Acha niwatonye. Mimi tangu kuzaliwa sijawahi kuapisha madisi wala. Yaani mnione hivi leo mimi ndio kwanza kuapisha DC.
Mama Samia wala Mungu sijui ampe nini. Siku hiyo nilikuwa nafikiri utani utani, nikaona mkoa unakabidhiwa, alafu gari yangu ya bendera ya taifa. Leo nimeapisha ma DC. Alafu msijali, nyinyi wengine pumzikeni. Nyinyi mnaitwa wageni na yule baba lao, pumzikeni. Nyinyi wapi simameni, mimi ndio mkuu wa mkoa, simama. Watonye sio watonye. Leo hawajawahi kuwa ma DC. Kaeni. Kaeni na karibuni sana mkoa wa Manyara. Mimi mkuu wa mkoa nimeanzia mkoa huu na nyinyi DC wenu mnaanzia mkoa wa Manyara. Mmoja wenu wilaya ya Hanang' na mwingine wilaya ya Kiteto. Karibuni sana. Kwamba mikoa wilaya hazikufika 200, lakini naye amepata kuonekana yupo na mimi nipo. Mama, afadhali wewe mikoa iko 26. Wewe unasema wilaya 200. Mikoa mama iko 26 tu. Halafu wale sijui hatupungui 11, lakini sidhani kama tulifika hata 12 au 13. Na mimi nikawemo. Uone sasa. Mkoa wa Manyara karibuni. Kwa ukubwa ni mkoa wa tatu kwa ukubwa Tanzania baada ya mkoa wa Morogoro na Tabora. Halafu pazuri hapa katikati ya kiwanja. Niliongea siku ile na muaga mwenzetu mpendwa Mkirikiti kwamba siku zote nilikuwa nadhani kwamba Tanzania sio nchi kubwa. Katika majukumu yenu iko siku kikazi mnaweza kuhitajika kwenda Dodoma, kweli au si kweli? Kutoka kwenye wilaya zenu kufika Dodoma kuna wastani kufika Dodoma au masaa 2 au 3.5, kutegemea unatokea wilaya ipi kwenda Dodoma. Sasa ukitaka kujua kama Tanzania ni nchi kubwa au ndogo, Mheshimiwa Rais Samia angeweza kuamua kuwateua mkawe ma-DC wa Rukwa ambako rafiki yangu Mkirikiti amekwenda. Uone sasa zoezi la kutoka kikazi kutoka Rukwa mpaka Dodoma au kutoka hapa Babati mpaka Dodoma. Basi utamshukuru Mama Samia kipekee. Ni haki yako kumshukuru kipekee. Hapa ni katikati ya kiwanja. Zikae vizuri. Mwisho narudia tena, wakurugenzi wote wa mkoa wa Rukwa, wawezesheni wahandisi wetu kutembelea hii miradi. Na mwaka mmoja tuna upungufu huu, wahandisi tunao, sasa hatuna nini? Gari hatuna, kama tunayo gari hatuna nini? Mafuta. Watembelee miradi. Tunapochelewa pia kutembea, taarifa hizi zinachelewa kunifikia kwenye diary yangu. Sio lazima nifunge safari, naweza nikasubiri safari ambayo wakuu wa mikoa tumeitwa Dodoma, nikaitumia safari hiyo ambayo tumeitwa kwenda kuzungumzia matatizo haya na wizara mbalimbali na mawaziri mbalimbali kama inavyotakiwa. Ndugu zangu, tuna nia njema ya kumuunga mkono Mama Samia, miradi mikubwa ya kiuchumi kama hii tuimalize, kwa sababu jamaa zangu mimi nataka wapate hela. Tatizo langu sasa, miradi hii Mama Samia ametutangulia mbele ya utamaduni tulionao. Huu mradi utakapokamilika, wananchi sasa mama wanatakiwa, hao jamaa zangu, Wafipa wenzangu, wanatakiwa sasa wabadilike utamaduni wao. Wala Mfipa kazoea akishalima mara moja anaondoka, maliza zile hela zote. Unachelewa sasa huku, unachelewa wewe mwenyewe binafsi, unalichelewesha taifa letu kupata fedha za kweli ambazo pia tutazitumia kwa ajili ya mkoa huu pamoja na nchi yetu. Sijui tuko pamoja? Pamoja. Wakurugenzi wawezesheni au wahandisi wetu kuja kuitembelea hii miradi mara kwa mara, watoe taarifa na pale inapobidi mtuletee. Mama, huo mpango tutakwenda nao wa kuweka economic zone hiyo katika hizo eka 35 zinatosha, ni nyingi. Mpunga wetu wote wakati mradi huu unakwisha, na pale tutakuwa tuko tayari na masoko tutakuwa tumekwenda.
Kuyaangalia. Nitaondoka na nyinyi mwenyekiti, diwani, mbegu yake nzuri inaweza kuhitajika, mbegu hii hata Uganda inaweza kuhitajika. Tutakwenda safari Uganda. Mbegu nzuri oye. Mradi tusiende kutumia zile hela vibaya. Tunakwenda kwa ajili ya kazi ya wananchi wetu. Kweli au si kweli, Mheshimiwa Diwani? Wewe umeshawahi kufika Uganda?